Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yes guys, kwanza kabisa tuanze na salamu. Ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa, na kwa wale ndugu zangu ambao pengine wanasumbuliwa na matatizo au maradhi hapa na pale, basi nipende kuchukua nafasi hii kukuombea wewe hapo kwa Mwenyezi Mungu ukapate kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba behind the MIC, mtu wenu mnayempenda Middle Simba niko nea. So right now unaweza kumwambia rafiki yako amwambie rafiki yake kuwa Middle Simba yuko nea. Bila shaka watu wengi sana tunamfahamu mfanyabiashara maarufu kutoka huko nchini Kenya, anamzungumzia Vera Sidika ambaye alijipatia umaarufu mkubwa kutokana na urembo wake na umbo lake. Sijui tuite namba ngapi, tuite namba 8, sijui namba 9, sijui namba 10, ila tukiita namba 10 tutakuwa tumeharibu. So tuite umbo nambari 8. Ana shape fulani hivi amazing pia, na urembo wake wa sura ni mzuri, tena ni mzuri kweli kweli, mashallah, Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia. And alikuwa mweusi before, lakini watu wakashangaa ghafla amekuwa mweupe. Siku za zamani alikuwa mweusi, kipindi ambacho wataalamu wa mambo wengi ndio tulikuwa tunamfahamu alikuwa mweusi, watu wengi walikuwa hawamfahamu. Mimi nimemfahamu Vera Sidika kitambo sana, so alikuwa mweusi, akamaliza akajibadilisha akawa mweupe. Si unajua hapa mjini hakuna mbaya, so ukiona mtu ni mbaya alafu yuko mjini jua kataka mwenyewe, lakini hapa mjini kila mdada ambaye unakutana naye basi ni mzuri. Wadada wanajitengeneza wakiumbwa hivi, I mean walipewa rangi mfano ya weusi na Mungu, yeye atajibadilisha, atapaka mkorogo, mwili mzima unakuwa mweupe, mpaka kwenye vidole pia kunakuwa kweupe. So watu wengi sana wana hiyo tendency ya kujibadilisha. Vera Sidika naye inadaiwa kwamba alijibadilisha. Kwa sababu mimi nilikuwa namuona mweusi, hata kama alipata pesa, rangi ya pesa ndo ikaja, lakini kuna kitu alitumia, that's why akawa mweupe, na alikuwa mweupe mwili mzima, so alinoga isivyokuwa kawaida. Sasa siku za hivi karibuni Vera Sidika amerudi kwenye rangi yake ambayo alikuwa nayo zamani. Hii ni baada ya kuacha matumizi ya mkorogo. I don't know ni mkorogo au ni sindano alikuwa anajidunga, mimi sifahamu, au ni vidonge alikuwa anakunywa, I don't know, cause alikuwa mweupe mwili mzima, lakini sasa hivi ni mweusi mwili mzima. Du. Ebane, baadhi ya watu au mashabiki wamekuwa wakimdhihaki sasa hivi Vera Sidika, wengine wakimpongeza kwa uamuzi mzuri ambao amechukua, cause kuwa fake fake sana napo sio vizuri, na baadhi ya watu kumwambia sasa kama umeweza kujirudisha kwa mweusi basi liondoe na hayo hilo kalio lako, cause ni moja kati ya watu ambao au warembo ambao wanasifika kuwa na makalio makubwa. So watu wengi sana wamemwambia kwamba kama umeweza kuondoa rangi yako ile ambayo ilikuwa ni fake, basi ondoa na kalio lako fake. Jamani, una uhakika gani kama kalio la Vera Sidika ni fake? Ila asilimia kubwa ya mashabiki wamempongeza kwa uamuzi huo mzuri ambao Vera Sidika amechukua kwa kuacha kutumia vipodozi au cream za kuwa mweupe. Right now amerudi kwenye rangi yake asilia kabisa. Ukiwa natural unakuwa mzuri isivyokuwa kawaida. Sema wasichana wengi huwa walifahamu hilo. Hakuna mwanaume ambaye anapenda msichana ambaye ana fake fake sana. Mimi naomba niwashauri tu, kuwa natural utakuwa mzuri. Mashallah, kama unavyoona Vera Sidika right now ni mzuri na karangi kake keusi fulani hivi amazing. Ila sa mashabiki ambao wanamponda kiukweli wanamkatisha tamaa sana Vera Sidika. Atarudi kuanza kujicream tena, cause kuna watu wanamdhihaki wanamwambia kwamba sasa hivi sio Vera Sidika tena, right now ni Veronica Shikwekwe, so sio Vera Sidika tena. Au ni mashabiki ambao wanamdhihaki. Unajua kuna kipindi ili jina la Veronica Shikwekwe lilishika hatamu sana, baadhi ya watu kuanza kusema Vera Sidika kumbe jina lake halisi ni Veronica Shikwekwe, na kuanza kumshambulia mitandaoni, acha kujiita Vera Sidika cause jina lake ni Veronica Shikwekwe. Vera Sidika alipinga na kuonesha ile birth certificate inaonyesha hilo jina la Vera Sidika. So Vera Sidika ndo jina lake halisia, sio Shikwekwe jamani. Mashabiki hawana dogo. So right now wanamponda Vera Sidika kwamba amekuwa mbaya, amerudi kwenye ile hali ya Veronica Shikwekwe na sio Vera Sidika tena. Lakini mimi napingana nao cause natural, ukiwa natural unakuwa mzuri isivyokuwa kawaida. Mashallah, Vera Sidika sasa hivi ni mzuri, yuko natural, shape nzuri, rangi nzuri. Unaonaje wewe kwa maoni yako? Utaniachia maoni yako. Hem, tusome baadhi ya comments mbili tatu hivi. Kabla sijasoma comment, nisome yale maneno ambayo aliandika baada ya kuposti picha akiwa black kwa mara ya kwanza kabisa. Never be defined by your past, kwamba tusimdefine mtu kwa jinsi ambavyo alivyokuwa nyuma. Was just a lesson, alikuwa anajifunza, not a life sentence. Feel good to be back, a black don't crack.
Kwamba tusimjaji mtu au tusimweleze mtu kwa jinsi ambavyo alikuwa nyuma, alikuwa anajifunza namna ya kuishi. So Vera Sidika right now ameamua kurudi kwenye hali yake ya kawaida ya weusi. Sema itamchukua muda sana mpaka watu kumzoea, cause right now wanamponda sana. Mashabiki wachache sana ambao wanaielewa hali hiyo na kumpongeza kwa kuamua kuacha kutumia mikorogo na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Unaweza kumkuta mtu ambaye anamponda Vera Sidika naye pia anatumia mkorogo, yani anapitisha pitisha kidogo kwa mbali, au anapitisha kabisa, au naye pia amejidunga sindano, au naye pia amemeza vidonge. Jamani, eti black is beautiful. Ni kweli. Alimaliza kwa kuweka hashtag back to black, akaweka hashtag mwingine missed my melanin, hashtag nyingine tena still beautiful, hashtag nyingine tena black baby. E bana, Vera Sidika tutambia nini Otile Brown? Cause ulimwacha kwa vijembe vya aina yote. So right now akikuona umerudi kwenye hali hii, da, sipati picha. Unajua hakuna raha ambayo watu huwa wanaipata pale ambapo wanakutana na ex wake akiwa amechoka chakali kabisa. Watu wengi huwa inakuwaga hivyo, yani unasikiaga raha ukiwa kwenye mahusiano na mtu fulani then mkaja mkaachana, basi watu wengi sana huwa wanapenda wakikutana na huyo mtu basi awe amechoka. I don't know why. Sijui kama itakuwa the same kwa Otile Brown baada ya kumuona Vera Sidika amekuwa black in this way. Sijui atafurahi, sijui ataanza kumrushia madongo tena. Otile Brown hapana bana. Ameamua kurudi kwenye hali yake ambayo ni OG. Amepost video nyingine tena leo, nilihisi ile picha huenda ameedit kwamba amekuwa mweusi, ila amepost video sasa akiwa black full tinted. E bana, yani ni black mwili mzima. I don't know amewezaje kuwa mweusi within a short period of time, au ametumia nini hasa ambacho kimemrudisha kwenye rangi yake ya kawaida within a short period of time. Au alikuwa anatupostia picha za nyuma zile ambazo alikuwa mweupe ila alikuwa ameacha kutumia mkorogo muda, we don't know. Yeye aliandika wishing you all beautiful day aere sweetheart, akaweka emoji za love love, sijui hizi alikuwa anamwekea nani, sijui Otile Brown. Akaandika love and life. Sasa hizo comments, sasa naomba nikusomee baadhi ya comments za mashabiki kwenye hiyo post ya Vera Sidika baada ya kurudi kwenye hali yake ya weusi. E bana, tuanze na Kerry Mastori. Ah, huyu ni mtaalamu wa mambo. Akasema dada, umekuwa mweusi kama jini. Akaweka emoji za kucheka. Da, binadamu na nini jamani. Huyu anaitwa Jema Udaku alisema rudisha na kalio hilo kama hatujakimbizana humo. Mwingine ni Malkia wa Kuchamba alisema final umeacha mkorogo, Mungu ashukuriwe. So Malkia wa Kuchamba yeye anashukuru kwa Vera Sidika, sio Veronica Shikwekwe jamani, Vera Sidika kuacha matumizi ya mkorogo. Ila Kerry Mastori pale juu yeye anasema kwamba amekuwa kama jini, kwamba amekuwa mweusi kama jini right now. Mwingine ni nani huyu? Anaitwa Messi Ramsey alisema Lord thanks for creating me this way, thanks be to you. Sijui anamaanisha nini thanks be to you. Kiingereza gani hicho? Mimi sijui Kiingereza, lakini nahisi Messi Ramsey design fulani kama amekosea hivi. E bana, so huyu anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumtengeneza au kumuumba the way ambavyo alivyo. Jamani, usijibadilishe, usijibadilishe ukawa mweusi, ukawa mweupe, ukawa kijani, ukawa blue, ukawa na kalio kubwa. Kumbe the way ulivyo ni hivi na hivi na hivi. So unatuchanganya hata sisi wanaume. Siku tukikuoa tukakuta ni mweupe, siku ukirudi kwenye hali yako ya kawaida ya uweusi, lazima tu mtu atatoka mbio. Then kuna wengine wale ambao wanavaa vigodoro. Unavaa kigodoro leo, unatongozwa na mwanamume, anajua da huyu mdada ana kalio, then mkienda ukitoa kigodoro chako unakuwa flat, unamchanganya, lazima akimbie tu. So kuna baadhi ya wadada huwa wanalalamika sana, mimi naachwa kila itwapo leo, kumbe wewe mwenyewe unayataka. Mimi naona una kalio, kumbe umevaa kigodoro, nikienda nakuta mna kalio, unategemea nini? Lazima tu nitoke mbio. So be natural kama ambavyo amefanya Vera Sidika. Mwingine ni Gamma Rays alisema itabidi uchukue huduma namba tena. I don't know anamaanisha nini. Mwingine anajiita Kigan alisema unakuwa light skin unachota do za watu, kwamba unakuwa na rangi nyeupe unachota hela za watu, ukitosheka nayo unarudi back to factual reset, then tena unakula do ya the lovers of melanin. Akivera wewe, kwamba alikuwa na ile light skin akachota hela za watu, then this time around amerudi au amereturn kwenye factual reset.
Watu wana mambo kweli kweli. Tusome za mwisho mwisho. Nani huyo? Anaitwa Salmita yakasema, okay, how did you quickly change back to being black? You look beautiful but I need to understand how, kwamba yeye aelewe kwa nini umewezaje kuwa mweusi kwa kipindi kifupi kama hicho, yani within a short period of time. Did they inject melanin in you? Kwamba wamekuwekea zile melanin pigment kwako wewe, that's why umekuwa mweusi within a short period of time. Huyo ni Salmita. Mwingine ni nani huyu? Anaitwa Kebie Cox Nyasego, yakasema you are such a beautiful girl, kwamba right now amekuwa msichana mzuri kweli kweli. Huyu anaitwa Edo Jaden alisema back to Veronica Shikwekwe, akika emoji za kucheka, kwamba right now amerudi kwenye hali ya Veronica Shikwekwe, sio Vera Sidika tena da. Bane, mashabiki mnatabu nye. Huyu anaitwa Helen Kerubo yalisema no, we need the right Vera, kwamba no, tunahitaji ile rangi fulani hivi amazing. Bane, mwingine ni Messi alisema I feel like she's about to release a new song, lazima views zitafutwe. Naenda kusoma comments ya mwisho, nisome ya nani hapa? Tusome ya Teddy Kaigere, yeye alisema go back to it please Ve, this black I can't digest it all. Kwamba naomba urudi kwenye rangi yako au rangi ambayo ulikuwa nayo before ya weupe, hii ya black. So design fulani kama kuna baadhi ya watu hawaielewi, baadhi ya watu wanaielewa. So mimi mwenyewe wananichanganya changanya hapa. Kuna baadhi ya watu wanamsifia, wengine wanamponda, tena kijicream baadhi ya watu wanamponda, baadhi ya watu wanamsifia, so hatujui hata afanye nini bana, which is which. Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Vera, utaambia nini Otile Brown? Ebana, niachie maoni yako as I told you before, langu jina au behind the MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young au jikabisa NCOZ. Niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo, ni middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Way that we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.